Ninapokuwa nakula nyama ya kuku kama hii, si ndivyo? Nakula kila kitu hapa. Kuna mwingine anatoa ngozi hivi anarusha. Mimi nikikaa nao hivyo wanatoa, mimi nachukua, nafanyeje? Napiga. Unajua ngozi ya kuku ina cholesterol. Sikiliza, cholesterol ni shule ndefu, halafu cholesterol ni sehemu ya uhai wa mwili. Umesikia? Hakuna seli ya mwili ambayo haijatengenezwa kwa cholesterol. Kwa kadri ambavyo unakwepa cholesterol ndio unaumiza seli zako wewe. Ndio maana watu wanaumwa magonjwa ya seli, wengine makansa, wengine seli hazieleweki, hayo maganzi yote nini, seli ni mbovu, kwa sababu mtu ameshatoka kwenye ratio ya cholesterol yake haiko sawa kwenye mwili wake. Kwa hiyo maana tunataka unapokuwa unakula nyama, wewe kama imani yako inakuhusu kula nyama fulani, si ndivyo? Piga nyama na kiasi cha kutosha, sio hizi eti nipe tuwili nijaribu, tulete tuvipande tuwili eti nijaribu. Ah, wewe hapo naweza kula nyama. Kwa hiyo tunamwambia mtu yeyote ambaye anafanya hii program yetu ya effective diet, si ndivyo? Nyama ya kuku kula kama ilivyo, hakuna kutupa kitu hapa. Umesikia jamani? Ndiyo, piga. Kwenye kanuni yetu ya effective diet tunawaambia watu hivi hivi, sawa jamani? Kuna wale ambao wanabahatika kufika hapa Misigaro Dispensary, kuna wengine wanaenda kwenye ofisi yetu pale Dar es Salaam, Usangi House, ghorofa ya pili, Manzese pale Tip Top. Tunawafundisha hivi na tunataka mtu asiende kukosea. Ndio maana tuko wazi. Sisi tunataka hayo mapepo hapa, tunafanyeje? Tunafyatua, unaelewa vizuri? Kwa hiyo maana tuko serious, tunataka mtu asikosee. My friend, stay healthy, be productive.